Anapiga hela pale. Binti anayefanya nini? Anapiga hela pale. Yeye anamwambia hana hela. Hana hela. Anamwambia yule mtu anayefanya nini? Anayepiga hela. Hii kitu iko duniani. Hii hata kanisani mmo. Unatoka hapa huna hela, unamwonea huruma mtu ambaye anaokota machupa ya box ya nani? Ya plastiki. Unamwangalia unaona hii wewe hujui utakula nini ugali mchana. Unasema hii huyu naye anaokota makopa. Ah, wewe una. Mungu anakuponya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa anamwangalia siku ya kwanza ni akaenda nyumbani anamfikia yule dada. Siku ya pili akaja akaamua kumvaa. Dada, habari yako nini? Dada akamwitikia vizuri. Dada ile sauti ya kutoa nyoka pangoni, lakini anauza maziwa nani. Unajua mama ntilie anauza. Kama mwingine dada yeye habari nini unaendeleaje? Na sana ndio vizuri, lakini unajua bana basi yani nilikuwa nataka alikuwa anataka kufanya nini? Yule alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kufanya nini dada? Eh? Kufungua butiki. Butiki unajua? Butiki unajua? Na mabasi na nini, si ndio eh? Sasa unataka kufungua butiki unauza mama ntilie hapa. Akasema yaani nilikuwa nimeshaficha mtaji wangu wa milioni 4 benki. Milioni 4. Yeye anatafuta 200,000. Dada anamwambia alikuwa ameshaficha mtaji wa milioni, lakini mamake alikuwa ameugua, kwa hiyo akatoa 700,000 kumtibia nini? Mamake. Kwa sasa anajikusanyakusanya tena afanye nini? Afikie pale afungue butiki. Yule kaka kazima zake. Alipata somo kubwa sana kwamba kuna watu unawaonea huruma, kumbe ndio wakuonea huruma zaidi. Kwa sababu akili yako hujui kuitumia vizuri. Kuanzia leo utatumia akili yako vizuri katika jina la Yesu Kristo. Pastor, nataka hela. Unahitaji hela, unahitaji akili. Unahitaji nini? Akili. Mimi mke wangu alianza biashara ya crisps na shilingi 5,000. 5,000. Crisps na shilingi 5,000. Na akauchukua mji mzima kwa biashara ya crisps. Na wengine akawafundisha ndio wakaanza kuingilizia. Hazikuwepo crisps wakati huo mjini za kutengeneza, walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui. Ile biashara tunafanya na Wahindi tutaka kwa kuibidia kwa maduka yao. Na kwa supermarket. Prosperity Bites Supernatural International Limited. Ni mtu wangu Mwanza. Haleluya. Wengine hao watu wamejizia. Hazikuwepo. Fanya tafiti vizuri. Utagundua. Na wengi wamejifunza kwake. Kupaki nini kila kitu. Mungu aponye akili yako leo katika jina la Yesu Kristo. Acha kuwaza hivi nitaweza, waza nitawezaje. How can I do that? Naweza nikafanyaje hili jambo? Utapata suluhisho na Mungu atakusaidia. Naweza nikapataje shilingi 10,000? Pamoja na chai ipo. Yaani ungeniambia ipo leo nilikuwa nakufukuza kibarua cha chai. Ningeanza kuuza chai mimi mwenyewe kwanza wiki ijayo. Na maliza ibada hapa naenda na vaa hapo nauza chai. Na wangenunua watu kwa sababu wangependa chai yangu. Amen. Ndizi ziko wapi za kuiba? Ndizi ziko wapi njoge? Hela ndio ndizi zimekosa. Siku mimi nasikia hapa ndio nikaisha kwa saa moja. Sio kweli. Nyosha mkono kwa Mungu kama nasema kweli. Nasema ukweli. Ndio nakuja hapa natenga na ndizi, ndizi zikaisha zote siku moja. Alafu akaenda nyumbani akufikiri vizuri. Kwa hiyo akaacha kuleta ndizi tena. Akaleta sabuni ambazo tunanunua mara moja moja. Kununua viuza vitu ambavyo watu wanakula haraka haraka ili yale kuingiza haraka haraka. Haleluya. Wewe ukimuuzia shati, mimi nitanunua shati moja miezi mitano. Sasa utauzaje mashati mangapi? Utakula nini? Fikiri vizuri yani. Hata kama kufanya biashara. Haleluya. Nimwambia hilo hilo, kwani ufanye biashara magari? Akasema pastor, ukinunua gari Japani ukaliweka hapa naweza nikakaa miezi 6. Sasa ni kweli. Ile na wewe bani. Yesu, kuna mtu hapa hahitaji hela nyingi, unahitaji kufikiri kwingi. Unahitaji nini? Kufikiri kwingi. You don't need a lot of money. You need to think more. You need to think more. Kuna mtu hapa hauhitaji hela nyingi, unahitaji kufikiri kwingi. Unahitaji kufikiri zaidi hapo unapofikiria. Bado hujafikiria. Umejiweka kwenye kibox kimoja tu namna hii. Basi hapo tu. Toka kwenye kibox hicho. Fikiri cha kibox. Sema majawabu yanaweza kuwa yako mengi. Kuna sababu moja. Majawabu yanaweza kuwa yako mengi yanakuzingira. Kuna sababu moja. Kupata pesa inawezekana.
Hakuna mtu ameugua maskini hapa. Hakuna mtu hapa anasema ameugua maskini hapa. Hayupo. Hayupo mtu hapa ameletwa duniani kuwa maskini, kuwa fukara. Hayupo. Hayupo. Kubali kufikiri na usikose kesho. Nitendelee na CBC na kama hata niinuka moja kwa moja na zaa sawa sawa. Nitakufundisha. Ni practical, maana yako practical. Nitakufundisha. Nikimaliza Jumatano bado utaendelea kufeli. Darasani waga yuko wa kwanza na yuko nini? Wa mwisho. Hatutakuacha. Tutaendelea na wewe hivyo, lakini tunajua kwamba huyu sawa? Nielewa vizuri wala Mungu. Darasani wao wanafunzi wanajina, lakini mtapata mshajua kwamba huyu ni mwanafunzi wangu, huyu ni namba 1, huyu 2, huyu ni wale watatu wa mwisho mwisho. Kwa hiyo tutakuwa na program maalum kwa ajili ya huyu. Haleluya. Kwamba niko kwenye kandarasi ya kuwajua vizuri. Ndani ya siku hizi tatu mtawajua katika jina la Yesu. Nasema nitoa fahamu katika jina la Yesu Kristo. Akili ikipanuka, mtu mmoja mwanasayansi akasema, once the mind is stretched with an idea, it never regains its original shape. So ufahamu unapopanuliwa, waga haurudi ulivyokuwa, haurudi. Haurudi. Ukifikiri ukapanuka kwenye akili, panukaga namna hii. Pakipanuka haurudi kama ulivyokuwa. Panuka kule. Amen. Sasa nimesahau kuleta mpira kama mpira baiskeli. So muda wangu umeenda. Mpira baiskeli, ukivuta mpira baiskeli na mimi ukauvuta, ukiuachia wako unarudi. Amen. Basi tulisoma sayansi iko namna hii. Kinachofanya urudi ni ule umpira. Sasa ukiuvuta taratibu, ukiuvuta ukaendelea, nenda kafanya mazoezi hayo. Uvute, endelea vuta, utafikia mahali ukiuachia urudi. Kwa sababu unakuwa umevuka, unakuwa umeua ule umpira ule. Ule mpira unakuwa umeua. You have destroyed the elasticity. Inasema when an elastic material is stretched, it always comes back to its original shape and size unless its elastic limit has not been exceeded. Ile material yake ya mpira ile kama haijapita, hujaipita ile mpira utafanya nini? Utarudi. Ona, lakini ukipita ile, ukipita ule mpira hautarudi, bali vile vile ulivyo na akili yako ilivyo. Weka neno la Mungu, fikiri vizuri. Ukipanuka namna hii, tutaanza kuona hela zinakuja hapa katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hiyo ulikuwa unafikiri wewe ni fukara, kumbe sio maskini. Ulikuwa unafikiri wewe ni maskini, kumbe sio maskini. Mtaona watu wengi wanabadilika hapa katika jina la Yesu Kristo. Ila sasa kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo.